Kumbe nyinyi ndo wagombanishi nyinyi. Ujumbe gani mlikuwa mnautaka Dulla awafikishie nyinyi?
Dulla Makabila kafikisha ujumbe.
Amefikisha ujumbe kwa nani? Yeye ameimba maumivu yake yale. We kama unaona amekufikisha ujumbe sawa, lakini Dulla hajamfikisha mtu ujumbe wala nini, ameimba maumivu yake. Ujumbe ule ni kwako wewe utakavyopokea. Alikiba amehangaika hapa na ndoa yake hivyo hivyo, wanafurahia, wanaiongelea ongelea hivyo hivyo. Yaani wanafurahia tu, wanafiki wana mpango wote. Wanao ndo wanafanya ndoa zidumu.
Kwa habari motomoto burudani, unaambiwa fuatilia, angalia PTV Tanzania. Naitwa Pacho Mwamba Tajiri, mimi nafuatilia. Wewe je, unasubiri nini? Hebu tuwezetu PTV Tanzania, kiboko yao.
Sasa kwanza kabla sijazungumza na Rahim Kibega, muonyeshe kidogo, naona leo kapiga koti zuri kweli kweli.
Niko nimetoka ni unajua mvua inanyesha na nini?
Mnyamwezi Mnyamwezi nini?
Kwa mtaani kama ndugu zangu ndo hapo tunafanya maisha sawa.
Au sio? Kitaa au sio? Mnyamwezi kabisa.
Hizi
Sasa bwana, tuzungumze kidogo kuhusiana na Zaylissa, Haji Manara, lakini pia Dulla Makabila ambaye ameachia goma lake la Singeli likichombeza chombeza mle ndani maneno hivi na hivi, mzungu akuzalie sijui nini na nini sijui nini na nini, mimi uliniwekea hivi na hivi. Sasa Rahim Kibega nadhani atatema mambo mengi kwenye PTV Tanzania, au sio? Twenzetu hapo.
Huyo mwanamke alikuwa na Dulla Makabila, ndoa ndi ametokea mtu mwingine amekuja kushawishi, imenyanyuka. Watamkosaje huyo mwanamke kumshawishi watu wengine zaidi ya yeye? Wewe unapata picha gani hapo? Mke alikuwa wa Dulla Makabila, ndoa ndi ndani, ametoka mtu mwingine ameshawishi, yuko ndani ya ndoa na ameluka. Atashindikana vipi kuja mwingine akashawishi? Alafu unaniambia tutegemee nini hapo? Yaani hayo ndo maisha yao. Hapo hakuna ndoa hapo. Kilichofanya wanahalalisha tendo tu. Yaani sitaki kuzini, unahalalisha tendo basi. Lakini eti maisha ya ndoa kama ambavyo walikuwa wanaishi wazee wetu mpaka amelelewa huyo mzungu, amelelewa na mwingine, maisha hayo hayapo kwa hao watu kwa sasa hivi. Siwasemei mabaya, Mungu atupe uzima. Si unaangalia wamekutana wapi?
Tutegemee kumuona Zaylissa anamjibu Dulla Makabila kupitia huu wimbo.
Mwanamke huyo hawezi kuvumilia, atajibu tu. Mwanamke huyo hana kifua, atajibu tu.
Kwa Zaylissa hapa atasema neno hapa.
Atajibu tu. Hawezi kukaa kimya huyo, sio mwanaume huyo. Ni kama ameshindwa kukaa kimya Dulla mwanaume, ataweza kukaa kimya mwanamke wake? Ndio maisha yao hayo, wanajuana hao.
Zaylissa atatia neno.
Atajibu tu, sio neno, sio vitendo, atajibu tu. Yule mtoto wa kike hawezi kukaa kimya kwa maneno kama hayo. Wewe unadhani ameyapokea vizuri? Nimekwambia katika maneno ya hiyo nyimbo kuna maneno ni ya kweli, Dulla anayafahamu kwa mkewe. Je, yeye alikuwa anayataka yatoke nje? Ameshaumia na amechukia. Ndio maana nikakwambia kuna sehemu Dulla amevuka mipaka. Kwa kumaliza ili tatizo hakutakiwa afikie huko. Hapa anakuza tatizo. End of the day watu watakuja kuona kwamba watu wanaishi kwa kiki sasa. Wanatengeneza kiki wazidi kubaki trending.
Nimeona watu wamecomment kwamba Dulla Makabila ni vyema umefikisha ujumbe kuliko kukaa kimya, ungeonekana mjinga.
Ujumbe amemfikishia nani? Ujumbe wanamsifia Dulla Makabila, amemfikishia ujumbe nani? Lilomkuta yeye, alotoa talaka yeye. Wewe unamsifia mtaani amefikisha ujumbe, akufikishie wewe? Si una mkeo, wewe si una mpenzi wako, si una familia yako, unalea maisha yako. Ujumbe umemfikishia nani? Ulitaka ujue siri za Dulla Makabila na mkewe za ndani. Kwa hiyo alivyoongea wewe ndio umezipenda. Wanafiki hao. Ujumbe amemfikishia nani? Ujumbe anao yeye, ameuona kwa mkewe, ndio maana akampa talaka, akaambia ondoka. Sasa unaniambia wewe wa mtaani ametufikishia ujumbe, ujumbe ulikuwa unakuhusu wewe wa nini? Kumbe nyinyi ndio wagombanishi nyinyi. Ujumbe gani mlikuwa mnautaka Dulla awafikishie nyinyi?
Dulla Makabila kafikisha ujumbe.
Amefikisha ujumbe kwa nani? Yeye ameimba maumivu yake yale. We kama unaona amekufikisha ujumbe sawa, lakini Dulla hajamfikishia mtu ujumbe wala nini, ameimba maumivu yake. Ujumbe ule ni kwako wewe utakavyopokea. Sababu wewe ndo yule, yule ndo yule, leo kwangu, kesho kwako. Nini kinafuata? Unafiki tu, hawana mpango wote. Ndio anafurahiaga hivyo hivyo. Tu hivyo hivyo ndoa za watu zikiumba nini hivyo hivyo anafurahia. Alikiba amehangaika hapa na ndoa yake hivyo hivyo anafurahia, wanaiongelea ongelea hivyo hivyo. Yaani wanafurahia tu, wanafiki wana mpango wote. Wanao ndo wanafanya ndoa zidumu. Yaani wanafurahia.
Wanafurahia mambo.
Wewe mtu na mtu unaona mke na mume wanakozana, washakuwa familia. Wewe unatengeneza mazingira ya watu kuzidi kuwa mbali mbali zaidi. Wewe nani? Unatengeneza nini? Yaani sasa mtu anakwambia bwana mke wangu mimi ananisumbua kweli, unajua wiki mzima hii. Wewe wa nini na ugali unamtafutia wewe, piga chini. Ndio ushauri gani huo? Kwani mimi mwenyewe sijui kama hapa nahitaji kupiga chini?
Hivi ngoja kwanza, kuna watu ambao wanawashauri marafiki zao waache wake zao.
Asilimia kubwa iko hivyo, kwa sababu hata kiafya tunaambiwa tusikae na kitu moyoni, ni tatizo. Kwa hiyo inafikia muda una jambo, unatafuta mtu wako wa karibu, unamwambia.
Yule akishajua mimi ni mtu wake wa karibu ananiambia, basi naye anatumia mamlaka yake, anaangalia uzito wako wewe. Mbona mshikaji wangu anahangaika kwa sababu ya jambo fulani, ili jambo tunalimalizaje? Anatumia mamlaka yake, anakuambia wewe yule mwanamke mpige chini, achana naye.
Watu hao.
Na kweli unampiga chini, si umemwamini? Na moyoni umempa, naye amekupa ushauri.
Alafu baadaye anazunguka anaenda kuchukua kazi.
Akuzunguka kuchukua kazi, inawezekana alikuwa anachukua toka hata hujamwacha. Toka uko naye kwako, unaenda kazini mwenzio anaruka safi tu kimya kimya.
Marafiki wanafiki hao.
Ndo sisi ndo binadamu, mapenzi yamemtoa Adamu kwenye bustani ya Eden. Mwanamke alikuwa mmoja, mwanaume mmoja, na yalileta shida. Uniambie leo wanawake kibao, wanaume kibao, sahau, fanya maisha. Yaani ukienda kwa urefu kuisikiliza ile ngoma, kuna maneno makali ambayo kabisa yanaashiria ishara ya kitu fulani. Kwa sababu kama unavyomwambia mtu fulani mzungu huyo ana ugonjwa wa kuanguka, una uhakika? Kwa hiyo kuna vitu vingine mimi naona ameshateleza, ingawa alikuwa yuko sawa, singeumia kiasi hicho.
Kwamba mzungu ana ugonjwa wa kuanguka.
Hayo yote 9 10, mwanamke ndo amependa, basi wewe unamwambia swala la kuanguka, wewe linahusu nini sasa? Linahusu nini? Wewe umevumilia mengi kwa huyo mtu na yeye ameamua kuwa naye, anavumilia mengi.
Mapenzi yanaumiza.
Itakapomkuta, sio mapenzi tu, maumivu yako sehemu moja tu, sio mapenzi. Kitu chochote kinachoumiza, maumivu yanaenda pale pale. Chochote kinachoumiza, maumivu yanaenda pale pale. Kama kupenda, haubadiliki kwamba labda mwanamke unampendea kushoto, chakula unapenda kulia. Hapana, sehemu ya mapenzi iko ile ile. Ndio maana nakwambia moyo ugawanyiki. Ukishampenda mmoja, ukiutoa moyo wako ukaenda kupenda sehemu nyingine tena, umeshagawanya moyo hapo, hauwezi kupoa tena, umeshayumba. Kwa sababu moyo haugawanyiki, moyo ni huo huo mmoja. Kama unapenda hapo hapo, unempenda ni mwanamke hapo hapo, unapenda chakula hapo hapo, unapenda nguo hapo hapo, unapenda nini hapo hapo, vitu tu tofauti.
Ila ni vitu tu tofauti.
Sio uje tena uchanganye hapo hapo. Yaani kwamba ukija kuchanganya basi wewe utapenda bia hii, kesho utapenda na bia hii, utajikuta unachanganya bia kibao wewe, lakini zote ni bia.
Kwa hiyo kumbe binadamu ndio wana kawaida ya kuchanganya moyo. Yaani binadamu wana
Yaani sisi wenyewe ndo tunachanganya mambo. Yaani ukishajua mamlaka yako, ishi kwa mipaka. Jua kabisa moyo wangu mimi nimepewa na maumbile na kila kitu, nahitaji mwanamke wangu hawe hivi, atanitosheleza kwa hapa kwa. Ila ukishaanza kunyanyua mguu kupeleka sehemu nyingine, moyo wako na sehemu nyingine, mwili unakuletea matamanio. Matamanio wewe una play part yako, kumbe unatoka kwenye misingi ya moyo. Moyo wako wewe, moyo wako wewe unasukuma damu au vipi?
misingi ya moyo.
Kwa kuonekana kwamba damu yako inaenda kwa furaha, sio kwa stress, sio kwa kitu chochote, nayo damu ina enjoy vile vile katika mzunguko wake. Sawa, mwisho wa siku unakuja kuongeza tatizo ambalo lile tatizo litafikia muda utaliwaza tu, kwa sababu Ashura unataka umpelekee 300,000. Yule kule Fatuma unataka umpelekee 50,000, na ndo kwanza mfukoni una shilingi 10,000. Si utawaza, utaumia. Utakapokuwa unaumia kuna affect itakuja kwenye damu na mfumo mzima wa kibinadamu. Tatizo hilo.
Sasa wengi wamesema kwamba Dulla Makabila huyu mwanamke sio level zake, ndio maana waliachana hivi na hivi, ndio maana sasa hivi Zaylissa ameenda kwa Haji Manara.
Mara nyingi jinsi ilivyo, mwanamke na mwanaume mnaweza mkazaliwa mwaka mmoja.
Mwaka moja kabisa.
Mwaka mmoja. Wewe ukaanza mwanamke kuchana naye, mwisho wa siku ndani ya miaka kadhaa mwanamke yule ambaye wewe umezaliwa naye mwaka mmoja, mkija mkisimama anaonekana tofauti. Yaani tayari mwanamke anaonekana ana haraka kukimbia, kwa sababu mwili wake kwanza haujapewa mamlaka ya kusurubishwa kama mwanaume. Mwili wake ni wa kuenjoy, kwa sababu hata umri wake unavyokuja kubadilika unamletea vitu vingine. Kwa hiyo inawezekana ikawa walichosema kwamba mwanamke sio level zake kimazingira ya kimaumbile. Tunaelewana eh? Kwamba labda kwamba akisimama Dulla, akisimama na mzungu, labda anaonekana Dulla mdogo, mzungu mkubwa, kwa namna yoyote ile. Akisimama labda mwanamke na Dulla, labda mwanamke anaonekana mwingi, Dulla mchache. Kwa hiyo kuna mazingira kama yale, lakini kiuhalisia mwanamke ukitembea naye wewe ukiwa na miaka 20, basi ukiachana naye wewe jua atakaenda kumchukua tena ni wa miaka 40 au 30. Iko hivyo, ni rahisi wewe mwanaume kurudi nyuma ukaonekana una mwanamke wa wastani.
Sawa, Manara hajajibu chochote baada ya kuona wimbo huu. Nadhani kwa nini Manara kanyamaza?
Manara yuko sehemu ya furaha, hawezi kujibu chochote. Asichoangalia kwamba, yani cha kukiangalia kwamba kama Dulla ataendelea kuishi mtu wa kuchamba chamba, kwa sababu kama leo umeachia track imeenda, imefanya vizuri kwa sababu umechamba na watu watatumia kuchamba, itafika time nyimbo yako itashuka, watu maisha yao yanaendelea tofauti na ulivyoviimba, tofauti na ulivyovihisi. Muda unaenda, kadri utavyozidi kwenda, Haji nani Dulla atakuwa anaumia. Atakapokuwa anaumia, kama ni mtu wa kuchamba, atatafuta namna nyingine ya kuchamba.
We.
Atatafuta namna nyingine ya kuchamba. Kwa atakapotafuta namna nyingine ya kuchamba, ndivyo hapo atakapokuja kuonekana dhahiri kwamba Dulla ana mapungufu. Kumbe ndo maana hata mwanamke alikubali kuachana na nani?
Na Dulla. Hapo kuna mapungufu yataonekana. Ndio maana nikakwambia hakutakiwa kufanya chochote. Kwa hiyo Manara amekaa kimya kwa sababu anajua kwa sasa hivi ni sehemu yake ya furaha. Manara ni sehemu ya furaha.
Lakini Manara unavyomuona ameshaona wimbo huu au bado Manara hajaona wimbo?
Mpaka sasa hivi itakuwa ameshauona kwa sababu wimbo umeshaenda duniani kiasi hicho na wale watu ni mablandi. Itakuwa tayari taarifa anazo na track anayo pia. Atakuwa anaifurahia tu akisikia.
Kwa Manara kaona wimbo kabisa wa Dulla Makabila.
Yani lazima uone na usikie kama vile anaufurahia. Huko aliko mimi naamini anaufurahia tu. Si anavimba mwanaume. Mwanaume kiume asikwambie mtu.
Kwa hiyo mwamba anaweza kuwa anafurahi tu kwa aliko.
Sio anaweza, anafurahi kwa sababu wewe uko naye na mtu amefanya hiki na hiki na hiki na hiki fresh, yuko huru. Yuko huru mpaka mwanamke ameamua tu avalishwe pete, achumbiwe, familia ijue, jamii ijue. Yuko huru, hana tatizo. Kwa hiyo anafurahi Manara na anachokifurahia ni uhuru wa kwake yeye baina ya yeye na anayempenda.
Kwa habari moto moto burudani unaambiwa fuatilia, angalia PTV Tanzania. Naitwa Pacho Mwamba Tajiri. Mimi nafuatilia, wewe je, unasubiri nini? Hebu tuwezetu PTV Tanzania kiboko yao.